Kabla ya mchezo kuanza, mzee hapa alikuja akatoa ahadi. Kabla ya mchezo kuanza, huyu mzee alikuja akaahidi kwamba Mayele akifunga goli yeye atatoa zawadi ya ng'ombe. Kwa hiyo mpira umekwisha, Mayele amefunga goli, tumemtafuta. Amekuja hapa ametuelezea kwamba jamani, ile ahadi yangu sasa nataka niseme wazi na viongozi, baada ya hapa mfuate yule ng'ombe muweze kumkabidhi Mayele. Sasa kwa sababu ya logistics huwezi kuingia na ng'ombe hapa na wala hatuwezi kumfuata pale kwa haraka. Yupo hapa mwenyewe azungumzia ahadi hiyo kwa Mayele, na amesema huyo ng'ombe akichinjwa basi wale pamoja na kocha. Kwa hiyo yuko hapa. Karibu useme ulichokuwa umekiahidi na unasemaje sasa hivi?
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Peter Kanduru. Jina ambalo amenipa baba naitwa Mauya, ila sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Nampenda sana Mayele pamoja na kocha. Mungu awabariki tu.
Asante.
Namuona kwenye TV kila siku nyumbani, lakini leo nimesema lazima nikaone live. Na nafurahi goli lake la kwanza lilofunga limekataliwa, lakini Mungu si Asumani. Kapachika. Asingefunga goli nisingempa ng'ombe. Lakini kuanzia kesho anayetaka aje achukue ng'ombe. Chukua namba zangu, si babaiki, niko ukipita Mkindo unaelekea Dakawa, we piga muda wote njoo pakia. Niko tayari. Nashukuru na nampenda Mayele.
Asante.
Na atakuwa rafiki yangu, anipe na namba zake.
Hamna shida. Mayele umekabidhiwa ng'ombe. Unazungumziaje tukio hili wewe kama mchezaji?
Ila mimi Masai, sio Mswahili.
Mi kama mchezaji na nampigia asante kwa sababu ni zawadi kubwa. Ni kama mtu anakupenda moyoni, inabidi na wewe umpigie asante. Na umpigie asante kwa zawadi ananipa, na mimi nitaendelea kubambana ndio timu yetu iende mbele.
Asante sana.
Asante.
Mpe mkocha naye atoe, aongee naye.
Asante. Kocha nashukuru. Hili ndio tukio ambalo alikuwa ameliahidi huyu mzee, na tayari mjumbe wetu mmoja wa kamati ya utendaji Ze Islam amekubali kwamba baada ya hapa atapita nyumbani kwa huyu bwana kwa ajili ya kuconfirm huyo ng'ombe na kwa ajili ya kumchukua kesho.
Na ipo, sio kwamba unaenda kutafuta, ipo tu. Ukija tu piga simu. Naomba uandike namba zangu.
Kwanza atafika Morogoro, alafu atafanya utaratibu wa kumfikisha Dar es Salaam.
Saido Ntibazonkiza Mayele Fiston! Huyu Fiston Mayele ni badi mbaya, tatizo na ni problem kabisa. Si mtu mzuri akiwa amelikaribia lango. Ni mchezaji ambaye kama kulogwa alilogwa kufunga, na kama kuna kitu ambacho amelogezewa zaidi, Fiston Mayele amelogezewa kutetema, anatetema na nyavu za Jeremia Kisubi.